Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko anatarajiwa kujibu upya mashtaka kwenye kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 10 inayomkabili baada ya upande wa mashtaka kufanyia marekebisho taarifa ya mashtaka dhidi yake yakiwemo matumizi mabaya ya mamlaka. Kwingineko, mbunge wa Lari John Mburu Mwangi na watu wengine wanane wamekanusha mashtaka ya matumizi mabaya ya shilingi milioni 27 kutoka kwa hazina ya ustawishaji maeneo bunge. Waliachiliwa kwa dhamana ya kati ya shilingi nusu milioni na shilingi milioni 5 na kuzuiwa kuingia katika ofisi za hazina ya ustawishaji wa eneo bunge hilo. Tazama.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko, ambaye anakabiliwa na kesi ya ufisadi wa shilingi milioni 10, atajibu mashtaka tarehe 14 mwezi huu, huku kesi dhidi yake ikiendelea. Hii inafuatia hatua ya upande wa mashtaka kufanyia marekebisho taarifa ya mashtaka dhidi ya gavana Sonko. Hakimu mkuu Douglas Ogoti aliagiza upande wa utetezi ukabidhiwe stakabadhi zinazohusiana na kesi hiyo katika muda wa saa 36 kabla ya kesi hiyo kusikizwa. Upande wa mashtaka pia uliagizwa kuupa upande wa utetezi ratiba ya jinsi mashahidi watakavyokuwa wakiitwa katika muda wa siku 7 za kusikiza kesi hiyo. Upande wa mashtaka una mashahidi 20.
Now, parties are encouraged to plea bargain, and in any case, all the court will need is such information to go on record that plea bargaining has been initiated. This will not be allowed to interfere with the trial. The court will only wait for the pre-trial argument in order to consider the same.
Na jaji wa mahakama kuu Mumbi Ngugi ameahirisha kesi ya mauaji inayowakabili Chris Obure na Robert Budo kuhusiana na mauaji ya Kevin Omwenga hadi Jumatano wiki ijayo. Hii ni kutoa muda wa kuchunguzwa kwa ombi la Obure la kupinga kesi hiyo ya mauaji. Anataka aondolewe kesi hiyo na badala yake kuwa shahidi wa upande wa mashtaka. Kevin Omwenga alipatikana ameuawa kwenye nyumba moja iliyo sehemu ya Kilimani jijini Nairobi.
We are objecting that under the law, Chris Obure should be a state witness. He should not be an accused person. The evidence that was there was not presented to the DPP.
Hatimaye mbunge wa Lari John Mburu Mwangi na watu wengine 8 wamekanusha mashtaka 20 ya ufisadi. Washtakiwa ambao walikamatwa Ijumaa iliyopita walipofikishwa mbele ya hakimu mkuu Douglas Ogoti walikanusha mashtaka hayo. Waliachiliwa kwa dhamana ya kati ya shilingi nusu milioni na shilingi milioni. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.